Nabi apangua kikosi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi chake kitakachowavaa Singida Big Stars leo Alhamisi, ambapo amepanga kuwatumia wachezaji wengi waliopumzika mechi iliyopita dhidi ya Rivers United kunako kombe la Shirikisho Afrika. Yanga wataingia katika mchezo huo wa Ligi Kuu Bara wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Singida wakati timu hizo zilipokutana mzunguko wa kwanza katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Sport Extra, Nabi amesema kwamba, na nukuu maneno yake, "Tunatambua ni kwa kiasi gani tunayo ratiba ngumu mbele yetu kwa maana ya michezo kuwa mingi mfululizo katika mwezi huu. Hivyo tunachojaribu ni kufanya mabadiliko kwa wachezaji katika kila mchezo. Hivyo tunatarajia kuona sura nyingine za wachezaji ambao katika michezo miwili ya kimataifa hawakucheza na watapata nafasi ya kucheza. Yanga ni timu kubwa na wachezaji wote ni wazuri wenye uwezo wa kutupa matokeo mazuri. Tunatambua tunakutana na timu ngumu, lakini lazima tupambane ili kupata matokeo ya ushindi. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa kuelekea mchezo wetu wa ligi dhidi ya Singida. Hautakuwa mchezo mwepesi kutokana na ubora wa wapinzani wetu, amesema Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele awapia Singida kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Singida Big Stars utakaochezwa leo Alhamisi katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema watahakikisha wanapambana ili kupata matokeo yatakayowapa alama tatu kwa ajili ya kutimiza malengo yao msimu huu. Pia mshambuliaji huyo ameweka wazi kuwa malengo yake ni kuona anaendelea kuifungia Yanga mabao ya kutosha ili wazidi kujikita kileleni na kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Mayele kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji wa mabao kwenye Ligi Kuu Bara akiwa nayo 16, sawa na mabao ambayo aliyoyafunga msimu uliopita katika ligi hiyo, akimaliza wa pili nyuma ya kinara George Mpole aliyekuwa Geita Gold. Akizungumza na Sport Extra, Mayele amesema kwamba, na nukuu maneno yake, "Malengo yetu ni kuendelea kuona tunapata ushindi katika kila mchezo ambao upo mbele yetu. Tunatambua huu mchezo ni mgumu, lakini lazima tupambane kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kwangu binafsi ni kuona naendelea kuipambania Yanga kwa kufunga mabao ya kutosha ili kufikia ndoto tulizojiwekea kama timu ambazo ni kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu, amesema Fiston Kalala Mayele. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivi, umetisha kinoma noma.